Sisi tunategemea upige utupe taarifa yako hiyo ya tukio kwa wakati, ili tufanye kazi yetu kwa wakati, tusiwe tunachelewesha nini taarifa.
Umegusia suala la ushirikiano. Zimamoto umekuwa mkiambiwa kwamba mnachelewa kufika kwenye tukio.
Ndio.
Mwananchi anaweza akatoa taarifa mapema kabisa, bana kuna moja mbili tatu, lakini muda ambao mnautumia mpaka kufika kwenye tukio, pengine mnakuta tukio limeshakuwa ni kubwa zaidi na juhudi za uokoaji zinakuwa ni ngumu.
Ndio. Ndio. Yeah, kwenye ili hapana, ili ninalipinga, nasema ni sio kweli.
Ni kweli kwamba wananchi wanadanganya?
Sijajua wanaongea nini kwa wakati huo, lakini mimi nachotaka kusema ni kwamba yeye ametoaje taarifa. Issue inapokuja ni kwamba wewe umetoaje taarifa. Inatakiwa kitu kinachotakiwa kifanyike ni kwamba wewe umepiga simu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwamba kuna tatizo, labda nyumba imewaka moto, lakini mwananchi anapokuwa anakupigia simu atapiga namba yetu ya dharura ni 114, akipiga ni halo, jamani kuna moto sehemu gani, hakuambii ni location ya lile eneo, hakuambii. Yani mpaka wewe uanze tena kutafuta jinsi ya kufika pale. Kwa hiyo unakuta mpaka tena tuanze kutafutana sisi kwa sisi, tuanze kuulizana ambao wako mtaani, wapi kuna shida ya moto au wapi nyumba inaungua, mpaka tufike kwenye lile eneo. Lakini wangekuwa wanatoa taarifa ambayo imekamilika, yani sisi moja kwa moja tungekuwa tunafika kwa nini? Kwa wakati. Lakini issue ni kwamba mwananchi anapokuwa anakupigia simu, kwanza huwa yupo ndani ya panic. Jamani kuna moto, tunawapigia simu hamji, tunawapigia simu hamtaki, sijui nini. Kwa hiyo unakuta yani sisi tunapata shida jinsi ya kufika kwenye nini? Eneo la tukio. Kwa hiyo inabidi sasa tuanze kuhangaika kutafuta lile eneo.
Panapotokea kwa mfano labda janga fulani eneo fulani, mimi mwananchi napiga simu zimamoto, natakiwa nitoe taarifa gani kwa zimamoto ili labda mfike haraka?
Ndio. Ndio. Yeah. Okay, nashukuru sana. Na hilo swali ni nzuri sana kwa sababu nimezunguka baadhi ya station, nilikuwa najitahidi nasema mwenyewe, lakini leo nimeulizwa hilo swali. Na pia mwananchi pia amepata kitu, na nafikiri walikuwa wanajiuliza sana. Yeah, unapokuwa umepiga simu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kitu cha kwanza inatakiwa ujitambulishe wewe. Mimi ni fulani fulani. Kwa mfano mimi nitajitambulisha mimi. Halo, nimepiga simu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Ndio, karibu. Mimi naitwa Nyerere Mwita Mtongori. Ninatokea mtaa fulani. Kuna nyumba inaungua mtaa huu. Sawa? Kuna watu wawili wapo ndani au hakuna mtu ndani. Tunaombeni msaada wenu. Simple.
Okay.
Sasa Nyerere, hapo umesema kwamba kwa wakati huo mtu anakuwa katika panic.
Yeah.
Ehe, kwa hiyo sasa natamani kujua kwa sababu nyie mnaelewa kwamba kwa hiyo situation lazima mtu atakuwa kwenye panic.
Yeah.
Huwa mnafanya nini kwenye kumhakikisha mnamcalm ili aweze kutoa taarifa sahihi kwa wakati huo?
Issue ni kwamba baada ya hapo tunaanza tena kumpigia sisi simu.
Okay.
Tunaanza kumpigia simu ili sasa aanze kutupa tena information kamili.
Mm.
Jamani, naomba utulie, utupe location maalum ya hilo eneo ambalo tukio limetokea.
Mhm.
Ndivyo vitu tunavyovifanya.
Sasa hivi kuna zile anwani za makazi, mnadhani kwa namna moja ama nyingine ile ni msaada kwa namna yoyote kwenu kwenye utendaji wa kazi, na labda hii inaweza ika mwananchi akaambiwa kwamba hii ina msaada gani kwa wakati tukio linatokea?
Yeah, hiyo ina msaada mkubwa sana, lakini sasa ndo hivyo kwamba wananchi bado hawajajua matumizi ya zile namba ambazo, anwani ambazo zimewekwa kwenye nyumba zao.
Mm.
Ina maana kwamba unapokuwa umetupigia sisi simu, utatuambia na moja kwa moja na anwani ya nyumba ambayo inafanyeje?
Mhm.
Inaungua. Kama kuna tatizo, kama na tukisema kwamba inaungua, hapana. Kuna majanga mengi ambayo yanaweza kuwa yametokea ambayo wewe unaweza ukawa unatupigia sisi simu.
Yes.
Labda kuna nyoka ndani. Unaruhusiwa sisi kutupigia simu ili tuje kukufanyia sisi rescue. Umeelewa? Kwa hiyo utasema nyumba fulani, labda tuseme namba 28, kuna nyoka ndani au kuna nyuki, tunaombeni msaada wenu. Kwa hiyo lazima utaje na ile namba ya nyumba ili sisi tupate urahisi wa kufika pale, kwa sababu tena hiyo ndio inakuwa exactly location ambayo tunafika bila tatizo.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Sasa unadhani kwenye hiki ambacho sasa kinakuwa